Yes, kwa mara nyingine tena. Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena. Kazi hiyo hapo, mali hiyo hapo inaletwa kwako na Dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea anapatikana pale Instagram kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, anapatikana pale Facebook jina Dalali Hakwea Hakwea, TikTok na YouTube jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hiyo hapo, nyumba kali kabisa, inaletwa kwa thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Kitanzania. Hiyo hapo, hiyo inaletwa kwa thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Kitanzania. Ni nyumba ya kisasa, nyumba kali kabisa, nyumba yenye vyumba vinne, ina master mbili, ina dining room, ina sitting room, ina kabati. Nyumba iko vizuri kabisa, mda wangu. Nyumba inaletwa na dalali wako Hakwea Hakwea, si mwingine ni yule yule Hakwea Hakwea. Dalali mmoja ambaye mwenye kujielewa, dalali mwenye kujielewa, dalali mmoja ambaye amenyoka, dalali ambaye si mbabaishaji, anakuletea mjengo mkali wapo, nyumba ya kisasa, dalali wa kujiamini huyu hapa. Kwa thamani ya shilingi milioni 90 nakuletea nyumba hii hapa. Milioni 90 nakuletea nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa mda wangu. Hii hapa. Hii hapa kama unavyoiona mda wangu, nakuletea nyumbani, mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Kitanzania. Kutoka barabarani ni mita 100 tu, mita 100 kutoka barabara ya lami. Twende kuone mazingira ya huko nyuma na vile vile yalivyo. Yes, haya ndo mazingira yake ya uani kama unavyoona mda wangu. Mtaa ni mzuri kabisa, mtaa umetulia. Nyumba hii hapa hii inaileta kwa thamani ya shilingi milioni 90 pesa za Kitanzania. Ukitaka kujua nyumba hii inapatikana wapi, tega sikio lako kwa makini. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi. Ndipo inapatikana nyumba hii. Nyumba moja nzuri sana, nyumba ya kisasa, nyumba imejengwa kajengeka mda wangu. Sio nyumba ya ubabaishaji babaishaji. Nyumba hii hapa hii. Yes, kama unavyoona mda wangu. Tunakwenda ndani saa moja kwa moja ukapate kuiona. Kama unavyoona mazingira ndio hayo hapa. Yes, mazingira mazuri kabisa ni kama unavyoona mda wangu. Nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa, nyumba kutoka barabarani ni mita 100 tu unafika kwenye nyumba. Yaani kutoka stendi ni mita 100 tu. Mita 100 kutoka stendi kuja kwenye nyumba. Nyumba hapa inaletwa na dalali wako Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 90 tu pesa za Kitanzania. Nyumba ina eneo kubwa kabisa. Eneo lake ni squatter, kiwanja chake kina square mita 550. Upimaji shirikishi tayari umeshaanza. Yale ni mazingira kama unavyoiona, nyumba inaonekana kwa kila sehemu. Hapa ni mara pa kukoshea vyombo. Nimetoka getini kule kama unavyoona mdau wangu. Nazunguka pande zote upate kuona. Napatikana pale TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, zipo namba akaunti mbili. Napatikana pale Instagram zipo akaunti mbili, jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana pale Facebook zipo akaunti tano, jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana pale YouTube channel ziko mbili, jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea, fans wangu. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona. Tutakwenda ndani ukapate kujionea, ukapate kuona mazingira mazuri kabisa, mazingira jinsi yalivyo. Huku ni wani kama unavyoona mda wangu. Ni wani huku. Tunazunguka chocho kila chocho, pembe kila pembe, kona kila pembe, kona. Mazingira yetu ndo kama unavyoona mda wangu. Hili ni geti la emergency la kutokea wani. Kama unavyoona kule nilikuwa nimesimama mwanzo kwenye kalo la kukoshea vyombo. Kama unavyoona mda wangu. Sensor kidogo hapa zimekaa vibaya za kamera. Sasa hivi zimerudi kama unavyoona. Haya ni mazingira yetu. Tunakwenda sasa ndani ukapate kuona mjengo wote. Naingia sasa hapa. Hapa ni jikoni. Jiko kubwa kabisa, ni kama linavyoonekana, bado kufunga makabati. Jiko kubwa kabisa mdau wangu hili. Bado kufunga makabati. Unaona hapo jinsi palivyo? Hapa ni jikoni tu, yani hapa ni jikoni peke yake. Hapo ukipita tunakutana na nini? Bana, tunakutana na bonge la store. Bonge la store, store kubwa mno. Hii si ya kitoto. Hii ni yote ni store hii, kama chumba. Ukiachana na hapo, Store na jiko, unakuja hapa kuna mlango. Hii hapa ni dining, yani dining kuna mlango kwa kufika hapo. Dining hiyo hapo hiyo kama inavyoonekana. Ukiachana na dining, hii hapa ni bonge la sitting room. Bonge la sitting room, milango mingi. Bonge la sitting room mdau wangu. Bonge la sitting room. Yani hapo sijafika vyumbani tu bana, du. Ujenzi wa Kipemba huu, ujenzi wa Kipemba huu kabisa, ujenzi wa Kipemba huu. Ona mandhari yalivyo mazuri hapa. Ujenzi wa Kipemba, mlango wa kutokea mbeleni pale mbele unakuja hapa sitting room. Napita hapa. Kuna corridor. Bana, ile hapa ni kabati. Kabati la hapa. Hapo kuna kabati. Kabati sijui la kuwekea nini hilo, kabati moja kubwa sana. Alafu kuna bonge la ukumbi. Corridor moja kubwa sana bana, ujenzi wa Kipemba huo. Kwa wale ndugu zangu wa Pemba, nyumba hii hapa. Haya, nakuja huku kuna chumba. Bonge la chumba ili hapa, master. Na kabati yake. Bana, wale ndugu zangu wa Pemba, jumba lenu ili hapa. Jumba lenu ili hapa ndugu zangu wa Pemba, jumba lenu ili hapa ili. Msiwe mbali, jumba lenu ili hapa ndugu zangu wa Pemba, ramani ya kwenu kabisa hii. Hii hapa hii. Public toilet na hiyo ni master hii. Master, bonge la chumba. Ukitoka hapo kuna bonge la corridor tena ili hapa. Ndio maana nikasema ndugu zangu wa Pemba, hii hapa ni public toilet na choo kingine cha hapa public toilet. Haya, kazi kwenu sasa ndugu zangu wa Pemba, mnangoja nini? Mpate nini jamani? Tumeangalia vyumba, chumba ni kimoja, chumba chetu kingine chi hapa. Master nacho vile vile kama unavyoona. Chumba chetu hichi kina master vile vile kama unavyoona mdau wangu. Ukitoka hapo chumba cha pili hicho, unakuja kwenye kodo, tunapita tunakutana na chumba chetu cha tatu. Hichi hapa hichi. Chumba cha tatu mdau wangu. Jumba ni kubwa, bonge la jumba. Ukiachana na hapo tunakuja huku kuna nini tena? Chumba kingine hichi hapa hichi. Vyumba vinne, vyumba vikubwa kabisa. Bwana, jumba kubwa na video kubwa vile vile, si mchezo. Ukitoka hapo unatoka hapo.